Maisha yakupi unachokitaka ila nakupa unachokitafuta. Mimi naitwa Mauki 26, karibu sana MakorokochoTV. E bwana, leo niko blessed na moja ya dada ambaye amekuja hivi karibuni ila anafanya vizuri sana, anaitwa ANGELLA. Dada, mambo vipi?
Safi, yanaenda.
Mambo yanaenda? Naona umetoa ngoma na Harmonize ambayo inaitwa Kama. Hebu naomba tuzungumzie kidogo mapokeo yake.
Kama namshukuru Mungu kwamba wa mtaani wananiambia kwamba imeenda, lakini pia hata katika social media pia tunaona. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa mapokezi mazuri.
Kwa nini amekuwa Harmonize? Kwa sababu ngoma ya kwanza pia ulitoa na Harmonize na sasa hivi pia amejirudia.
Lakini pia msisahau kwamba Harmonize ni msanii mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni furaha kwa kila mmoja kufanya naye hata ngoma 10.
Yeah.
Kwa hiyo ni furaha kwangu kufanya naye ngoma 2.
Kwa sababu labda mi kwa mtazamo wangu ilibidi wewe uoneshe kidogo uwezo wako then ndo zije collab za Harmonize.
Nyimbo zipo zinakuja na zipo nyingi.
Yeah.
Yeah, mtanisikia.
Yeah. Unafikiri kwa ngoma ambazo umetoa watu wakikushindanisha ni sahihi?
Kila mtu na sikio lake, kila mtu na upeo wake. Huwezi kumzuia huyu kufikiria hivi. Kwa hiyo kama wanasema wanashindanisha ni wao, ila nachojua mimi ni kupambana na kufikia malengo.
Yeah.
Yeah.
Nataka kidogo mimi nita throwback kidogo. Wewe ni mtu ambaye umetokea THT au ushawahi kupita THT?
Yeah, nishawahi kupita.
Ni kizazi kipi? Kwa sababu THT unakuta kuna kizazi sita kina Mwasiti hivi na hivi. Ni kizazi kipi ambacho umepita THT? Watu ambao umepita nao pale THT.
Cha mwisho kabisa. Kwa sababu sisi, mimi nilipofika pale tulikaa kidogo, hatukubahatika kuonana na marehemu Ruge.
Cha
Kwa hiyo mimi nilipofika pale tulifundishwa fundishwa, baadaye akaumwa, baadaye umauti ukamkuta. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye darasa letu lilikuwa mwishoni kabisa yani. Yes.
baada ya kuondoka pale, yani kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Ruge akiwepo pale ndo ndoto zao zinaweza zikawa sahihi, hata connection zikawepo. Baada ya Ruge kufariki, ulifikiri kwamba labda ndoto zako zitakuwa zimekatika?
Sikufikiria kama ndoto zimekatika, lakini nilikuwa na mawazo kwamba nitatokea sehemu gani tena. Kwa sababu ile ndio ilikuwa tumaini la wengi unajua. Kwa hiyo nilikuwa na mawazo tu kwamba nitatokea sehemu gani tena, kwa sababu ndio ilikuwa tumaini. Yeah.
Niona hata kina nani walikupokea pia kwa ujumla, kina Nandy, kina Maua Sama, mahusiano yako na wao yakoje
Ndo kama hivyo, lakini sijawahi kuonana nao, kupiga nao story, sijawahi.
tokea wamekusaini Konde Gang?
Yes.
Hata labda DM nini kuwasiliana?
No, lakini Maua huwaga nakutana, nishawahi kukutana naye studio, lakini pia nishawahi kukutana naye gym.
Yeah.
Yeah, ila Nandy hapana.
IG yako Instagram nani ana control?
Manager wangu.
Kwa nini sio wewe?
Sometimes unakuta labda nina shoot, labda nina interviews, labda nina issue nyingine ambayo inanibana siwezi nikapost. Kwa hiyo yeye anasaidia jambo hilo lipostiwe kwa wakati.
Yeah.
Yeah.
Changamoto gani ambayo ulikutana nayo wakati unataka kuja kuwa hapo ulipo? Unafikiri ili kukatisha tamaa ila ili kujenga we kuja kuwa hapo ulipo, ambaye mwanadada yote ambaye anakusikiliza sasa hivi akiisikiliza inaweza ikamjenga kuamini kwamba kesho ipo na ni nzuri zaidi?
Changamoto zipo nyingi, nyingi sana, lakini kikubwa ni kupambana na kumuomba Mungu. Kufikia malengo utafikia kama Mungu kakuandikia hivyo. Hakuna ambaye anaweza akakatisha malengo yako. Muhimu ni kupambana. Ukijipambania Mungu ndiye anakuona. Yeah.
Wakati unakuja wewe kwenye game, nafikiri kipindi ambacho wewe una hasa kuja kwenye game ndo Vanessa anatangaza kwamba kuacha muziki. Ile pia nayo ilikukatisha tamaa?
Sio kwamba nilikata tamaa, ila nilifikiria tu ni kwa nini, kuna vikwazo gani, changamoto ni zipi ambazo zinamfanya mpaka, lakini mwisho wa siku ni yote anayajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu hutakiwi kukata tamaa kwa kumuona tu mtu kwa nje, labda ufuatilie kwamba sababu ni ipi na ina mashiko. Je, wewe utashindwa au utaweza? Yes.
Unafikiri baadhi ya sababu ambazo alizitaja kwenye moja ya interview ambayo alifanya, wewe tayari umeshaanza kuzielewa kwa nini huyu mtu ameacha muziki?
Kwa kuona kwa wenzangu naweza nikasema kwamba inawezekana ikawa pia sababu kweli imemfanya hivyo. Lakini mengi sijayafanyia uchunguzi sana kusema kwamba ni kweli labda ni sababu kweli au nini. Lakini ni kitu ambacho mimi ninaona kwa watu. Kwa hiyo siwezi kuwa na 100% za kusema kwamba ni uhakika. Yeah.
Nafasi labda ya wanawake unafikiri ni kubwa hivyo au kuna asilimia fulani kama ndogo kwenye game?
Kwenye game wanawake ni wachache sana. Ndio maana nasema kwamba wasichana wenzangu ambao hawajafanikiwa kufika katika level ya kutimiza ndoto zao, wapambane. Wakishapambana mafanikio yako karibu. Yeah.
Wewe umeshaanza kuyaona hayo mafanikio kidogo kwa sababu unaona una ngoma mbili tatu ni.
Yeah, mafanikio yapo na nimeyaona. Yes.
Tegemea labda EP, kwa sababu tunajua Ibra alivyotambulishwa tu ngoma kadhaa, labda kuna EP ilikuja ili kwa kuonesha zaidi uwezo na kuwaaminisha watu.
Ni surprise, mtajua. Yeah.
Kama ukiwa na mdogo wako ambaye anataka kuja kwenye game, unaweza kumwambia kitu gani cha kumshauri, cha kuzingatia kabisa, wewe ambaye uko ndani unaucheza huo mpira?
Cha muhimu ni kupambana. Cha kwanza uwe pia na, unajua muziki sasa hivi mpaka uje kufanikiwa mpaka level kubwa, kiukweli pia inachangia pia uwe na uwezo, uwe pia na connection, uwe na mahusiano mazuri na watu. Kwa hiyo muhimu ni nidhamu. Yeah.
Thank you for your time.